Mwanamuziki maarufu wa kimataifa Angélique Kidjo kutoka Benin ameandika historia kuwa mwimbaji na mtumbuizaji wa kwanza mweusi kutoka Afrika kuchaguliwa kupata nyota kwenye Hollywood Walk of Fame huko Los Angeles, ikiwa ni moja heshima kubwa zaidi katika tasnia ya burudani duniani. Angélique Kidjo ambaye ana rekodi ya Afrika kwa kushinda tuzo za Grammy mara nyingi zaidi akiwa na tuzo hizo 5, alitajwa rasmi kuwa miongoni mwa watu 35 watakaopokea nyota hiyo kwa mwaka 2026. Katika tangazo hilo lililotolewa na kamati ya Hollywood Chamber of Commerce, msanii huyo mwenye umri wa miaka 64 alitambuliwa kama diva namba 1 wa Afrika. Baada ya kuchaguliwa, walikuwa nyota ya Hollywood Walk of Fame hutakiwa kupanga sherehe ya uwekaji rasmi wa nyota ndani ya kipindi cha miaka miwili. Angélique Kidjo kwa sasa anajiunga na mwigizaji maarufu ambaye ana asili ya weupe kutokea Afrika Kusini, Charlize Theron, ambaye alipokea nyota yake kwa mwaka 2005. Kwa zaidi ya miaka 40, Angélique Kidjo ameendeleza muziki wa Afrika katika jukwaa la kimataifa. Ameshatoa album 16 akiwavutia mashabiki duniani kote kwa sauti yake yenye nguvu na mtindo wake wa kipekee wa kuchanganya midundo ki Afrika Magharibi na muziki wa kimataifa kama vile funk, jazz na R&B. Safari yake ya muziki imejaa ushirikiano wa kiwango cha juu na majina makubwa kama Davido, Burna Boy, Yemi Alade, Fally Ipupa, Philip Glass, Sting na Alicia Keys, jambo linalothibitisha nafasi yake ya kipekee katika muziki wa dunia. Kwa heshima hii mpya, Angélique Kidjo ameweka alama isiyofutika sio tu kama gwiji wa muziki bali pia kama msanii wa Kiafrika anayebomoa vizingiti na kufungua milango kwa vipaji kutokea bara la Afrika. Hiyo ni SnS Management.